Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu na kwa yote ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuendelee kumsadiki Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, hutuongoza, hutulinda na pia kutufungulia njia zetu. Na ni wito mkubwa sana wa kumkubali Kristo na kumsadiki Mungu. Leo tunapata somo kutoka barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho, Wakorintho wa kwanza. Tutasoma sura ya 15 mstari wa 12 tutafika 20. Sasa maadamu inahubiriwa kwamba Kristo amefufuliwa kutoka wafu, baadhi yenu wawezaje kusema kwamba hakuna ufufuo wa wafu? Kama hakuna ufufuo wa wafu, basi Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, basi mahubiri yetu hayana maana na imani yetu haina maana. Zaidi ya hayo, sisi tungekuwa mashahidi wa uongo mbele ya Mungu, maana tulisema kwamba Mungu alimfufua Kristo kutoka wafu, na kumbe yeye hakumfufua. Kama ni kweli kwamba wafu hawafufuliwi. Maana ikiwa ni kweli kwamba wafu hawafufuliwi, hawafufuki, basi naye Kristo hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuliwa, basi imani yenu ni ya bure, mungali bado katika dhambi zenu. Zaidi ya hayo, wale wote waliokufa wakiwa wameungana na Kristo wamepotea kabisa. Kama matumaini yetu katika Kristo yanahusu tu maisha haya ya sasa, basi sisi ni watu wa kusikitikiwa zaidi kuliko wengine wote duniani. Lakini ukweli ni kwamba Kristo amefufuliwa kutoka wafu na wa kwanza wa wale waliolala katika kifo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Ukweli ni kwamba Kristo amefufuliwa kutoka wafu. Ukweli ni kwamba Kristo amefufuliwa kutoka wafu. Tumsifu Yesu Kristo. Imani yetu kwake Kristo, tunamsadiki huyu Kristo aliyeteswa, akafa, kazikwa, siku ya tatu akafufuka. Katika ufufuko wa Kristo, resurrection, tunakutana na ushindi wetu. Hapo ndipo Kristo alishinda adui wetu wa mwisho ambaye ni kifo kwa kufufuka. Kama Kristo hangefufuka, imani yetu kwake ingekuwa ya bure. Hata watu wangetuchekelea kwamba mbona mnasadiki kwa yule ambaye hajairudi tangu azikwe akapotelea huko, ameozea kwenye kaburi like that. Lakini Kristo alifufuka. Ndio maana hata katika kanuni ya imani tunasadiki tukisema kwamba tunasadiki katika ufufuo wa wafu. Tunajua kwamba tukifa tutafufuka, kuna mahali tunaenda. Maisha yetu haiishii hapa ulimwenguni, haiishii hapa ulimwenguni. Kuna mahali tunaenda, kuna makao ya mbinguni ambayo tunaenda. Kwa hivyo tunaamini katika ufufuko, naamini katika ufufuko.
Tumsifu Yesu Kristo. Somo ambalo tumesoma siku ya leo, tunaona kwamba Kristo amefufuka, lakini kuna baadhi ya watu hawaamini katika ufufuko. Hawaamini kwamba Kristo alifufuka. Yaani bado wanatazama Kristo kwenye mtazamo wa kibinadamu, bado wanamdoubt. Ufufuko ni mwanga na Kristo ni ufufuko in totality. Kristo ni ufufuko in totality. Tunapoongea kuhusu Kristo kufufuka, tunaongea kuhusu ushindi wake. Tunaongea kuhusu mambo yake makubwa ya ushindi ambaye ametenda kwa kutuokoa sisi kutokana na kifo na ufufuko wake. Kwa hivyo hatumalizii tu kwa kusema kifo alafu naacha. Hapana, kufa akazikwa akafanya nini? Akafufuka. Ukisoma kwenye the Gospels utaona jinsi kaburi lilikuwa limebaki wazi, hamuna mtu. Kristo amefanya nini? Amefufuka. Akaonekana kule, akaonekania wafuasi wake, nini na nini, akajitokeza nini nini, mambo mengi. Kwa hivyo ni ukweli kwamba Kristo alifufuka, lakini tumesema, somo limesema kuna watu ambao hawaamini ufufuko. Kwa nini? Hao watu wako wapi? Hao watu tunaishi nao. Kupitia kwa ufufuko, Kristo anatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Nimesema ufufuko ni mwanga. Watu hawapendi mwanga. Hawapendi mwanga. Watu wanapenda mambo ya giza. Hawapendi mambo ya sala. Hawapendi mambo ya duma. Hawapendi mambo wakisikia mtu ameshika mambo ya Mungu, hawataki sana mtu kama huyo. Ndio maana hata watu wengi kwenye taasisi tofauti wamesumbuliwa kwa sababu wameshika sala. Mbona usumbue watu kwa sababu wameshika maombi? Mbona usideline watu kwa sababu wanasali, kwa sababu wameweka imani yao kwa Kristo? Mbona? Ni kwa sababu hujakubali huyu ambaye ni ufufuko kamili. Kumkubali huyu ambaye ni ufufuko kamili, hautafanya hizo vitu. Utaweka imani kwa Mungu, utaweka imani kwa Kristo na utamfuata. Watu wanapenda kujichanganya. Ufufuko kamili ni Kristo mwenyewe. Wanaacha Kristo, ndio hao kwa nyumba za waganga, ndio hao kwa nyumba za wachawi, ndio hao sijui wanawakata kwa mgongo, waeke sijui nini kwa wakuja wapande nini kwa boma. Wanaweka vitu ambavyo haviendani na ufufuko. Na hao baadhi yetu, yani ni watu ambao tunaishi nao, ni watu ambao tunasali nao, ni watu ambao tunaenda nao kwenye misa. Wanaopinga maombi si ni Wakristo? Wanajiita Wakristo. Saa hizo ndio hao wamevaa vitambaa za kanisa, za wamama wa kanisa, wamevaa suti za wababa wa kanisa, lakini ndio hao wanasimama kupinga maombi. Ndio hao wanasimama kusema hatutaki hii, ni hii yenye wanakataa ni sala. Ni njia moja ya kupinga au ya kutokubaliana na ufufuko. Hatakubaliana na ufufuko kwa sababu resurrection iko. Kama Kristo angefufuka hata hatungekuwa wa Kristo. Ya nini? Kwa sababu angekuwa ameshindwa. Sasa lakini yeye ni mshindi. We are serving a victorious God. Victorious God. Alishinda kila kitu mpaka na mauti. Mauti ambayo ilikuwa imetulemea sisi kama wanadamu, Kristo aliishinda. Kwa hivyo tumeanza tufurahie ufufuko. Tufurahie kusherekea ufufuko wa Kristo. Ufufuko wa Kristo.
Sasa jiulize, mbona unapinga? Mbona unapinga kazi ya ufufuko? Mbona unapinga mambo ya ufufuko? Mbona mambo ya ufufuko yanakusumbua? Mbona? Jiulize tu, mbona? Inafaa we embrace resurrection. And resurrection in totality is Christ himself. Tunamuembrace katika maisha yetu. Tumshike, tumfuate. Tupende mwanga. Nimesema resurrection is light, ni mwanga. Tuachane na mambo ya giza. Tuachane na mambo ambayo inachafua ulimwengu wetu, mambo ambayo inatuharibia hata na nchi. Tushike mambo ya Kristo, mambo ya mwanga, mambo ya mwanga. Mwanga ni ukweli, mwanga ni amani, mwanga ni maendeleo, mwanga ni kutojichanganya na vitu vichafu. Hiyo yote ndio mwanga. Lakini unapata watu hawataki mwanga, watu hawataki mwanga. Ndio maana unaposimama kwenye mwanga utakuwa na maadui wengi. Utakuwa na maadui wengi. Tunataka tukuone wewe mama, baba, kijana, mtoto ambaye umeshika mwanga, umeshika mambo ya Kristo. Nenda misa, soma neno lake Mwenyezi Mungu, tendea wenzako haki, takia wenzako mema. Huo ni mwanga. Na ninasema hivi, unapo impress mwanga, unaposhika mwanga kwenye mikono zako, wewe ni mwanga. Tuseme umeshika mwanga na uingie mahali, tuseme kuna watu wako kwa nyumba, wako kwa hall, na tuseme kila mtu hana nguo, na uingie na taa umeshika kwenye mkono, yaani watang'ang'ana wazime hiyo taa ili uchi wao usionekane, ili mambo yao isionekane. Hayo hivyo ndivyo inavyofanyika. Watu wanapotuona tumeshika mwanga, wachawi, waganga watapiga maombi vita, kwa sababu itawamulika, itafanya waonekane, itafanya mambo yao yaonekane, ila hali wanataka wasionekane hata kidogo. Wanataka wajifiche tu, wakaekae tu ndani mwetu, wajifiche, wajifiche. Na sisi hatutakubali. Sisi ni mwanga, vile tumevaa mwanga, tunatembea mwanga, lazima wewe na magiza yako utaonekana. Usipobadilika utaonekana. Mwanga wenyewe utakuexpose. Na nimewaambia mwanga ni Kristo. Sasa Kristo mwenyewe atakuexpose. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo mwenyewe atakuexpose. Kwa hivyo weka mambo yako vizuri. Eka mambo yako vizuri. Songa karibu na Mungu. Endelea kusali. Eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu atatenda. Mungu atakuongoza. Acha kujichanganya na vitu vichafu. Embrace resurrection. Embrace resurrection. Fanya mambo ya ubinadamu. Acha kunyanyasa watu kwenye ofisi zetu tofauti, kwenye vyeo ambavyo tumeshikilia katika mikono zetu. Wewe ni kiongozi mahali fulani, wewe unasimamia, unanyanyasa watu, unafanyia watu mabaya. Heshimu mwanadamu. Kumbuka sisi wote tumeumbwa in the image and likeness of God. Hiyo ni image and likeness of resurrection, because resurrection in totality is Christ himself.
Kwa hivyo tumeumbwa in the image and likeness of resurrection, image ya mwanga. Sasa unapoingiza mambo ya giza giza katika maisha yako, unaharibu. Unapoingiza vitu vichafu vichafu katika maisha yako, unaharibu. Tuombe tu Mungu atusaidie, tushike mambo mazuri yake Mwenyezi Mungu, tukatangaze Kristo, tukamtangaze Kristo ambaye alifufuka kutoka wafu. That is good news. Mbona upinge good news? Mbona ukapinge good news? Sio vizuri. Shikilia habari njema. Shikilia habari njema. Kuwa mtu wa kutangaza habari njema. Kuwa mtu wa kutangaza habari njema kwa wengi kuhusu huyu Kristo ambaye amefufuka. Baada ya kifo cha Kristo, kila mtu alikuwa amejishikilia hivi, anasema kai kai kai, mwenye tulikuwa tunategemea amekufa, ameenda. Walifikiria ameenda, na akafanya nini? Akafufuka. Kwa hivyo we have the good news. We have the good news. Hizi good news tuzitangaze. Hizi good news zifike kila mahali, kwenye ofisi zetu, kwenye familia zetu. Kwa hivyo kila mtu kuwa na Christ like values, Christ like virtues, gospel values, katika impress them katika maisha yako. Hizo values zionekane katika maisha yako. Watu waone tofauti ya wewe ambaye unaamini katika ufufuko na wale ambao hawaamini katika ufufuko. Tuone tofauti. Tuone tofauti. Watu watamani kuiga mifano yako mzuri, mienendo yako mizuri, watu waifurahie katika jamii na mahali ambapo unaishi. Watasema kweli huyu anaishi ufufuko. Huyu anaishi ufufuko. Huyu kweli anajua kila ambacho amechagua. Huyu kweli ameweka imani yake kwa Mungu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo ndio tunataka. Hivyo ndio tunataka. Tumpende Mungu, tuishi maisha matakatifu, tusali, tutendee wenzetu mema, tuwe watu wa haki, tujali mazingira, kwa sababu nchi ni yetu, tusiharibu nchi. Ulimwengu Mungu ametupa utulinde, ututunze. Watu ambao wana embrace resurrection hauchafui mazingira, uharibu watu wapate magonjwa wafanye nini? Hapana. Au uharibu mazingira ili hata tukose mvua nini? Hapana. Unakuwa mtu ambaye unatunza, kwa sababu ni cha kutunza uhai, ni cha kutunza ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tumeona kwenye somo ya leo nasema sasa, maadamu inahubiriwa kwamba Kristo amefufuliwa kutoka wafu, baadhi yenu wawezaje kusema kwamba hakuna ufufuo wa wafu? Ishahubiriwa kwamba Kristo amefufuka na ni ukweli, na kuna wengine mnasema hakuna ufufuo wa wafu. Kuna watu ambao wanaishi kana kwamba there is no resurrection. Wanaishi maisha machafu, maisha ya dhambi, hawaendi kwenye kitubio, hawaendi kwenye misa, hawaendi kwenye jumuiya, hawaendi kwa kanisa yoyote, wako tu nyumbani, wanafukuzana na mali ya ulimwengu. Ndio hawa watu wanafikiria maisha yetu inaishia tu hapa. Ndio hawa watu hawataki kusamehe wengine. Kwa sababu tunapoangalia maisha yako tutasema kweli huyu mtu anatambua kuna ufufuko. Ukitambua kuna ufufuko, hata mkikosana na watu, hata watu wakikufanyia mambo mabaya, unasema wacha nikasamee kwa sababu ninajua ninaandaa maisha yangu.
Ninajua ninaandaa kule ambako ninaenda. Hasa unapata familia zingine ama watu wengine walikosana kitambo, kuachilia inakuwa shida. Hawaamini katika ufufuo. Mtu ambaye anaamini katika ufufuo ni lazima you forgive people. You forgive people. You forgive na unasonga mbele na maisha. Acha kushikilia vitu. Tumsifu Yesu Kristo. Juzi nilikuwa nafundisha watu kuhusu msamaha, nikasema kutosamehe ni nini? Ni kama kushika kaa la moto kwenye mkono wako, ushike hivi kwenye mkono, ushike hivi, useme mimi siachilii. Ukifikiria unamtesa mwenye umekataa kusamehe. Nani anachomeka? Ni wewe. Kuna watu wengi wanaumia kwa sababu hawataki kuachilia. Watu wengi wanaumia kwa sababu wamebeba watu katika roho zao, hawataki kuachilia. Achilia ile kaa la moto, haikusaidii kwenye mkono wako, haikusaidii hata kidogo. Achilia, achilia na achilia kabisa. Wewe utakuwa umeembrace nini? Ufufuo. Tunapoona huduma ya Mungu ikiendelea, unajua the risen Christ ndiye anafanya hizi vitu. Tunapofanya huduma, tukiombea watu, tukiombea wagonjwa wakipona, tukiwekea watu mikono ambao wamepagawa wanakuwa delivered, mapepo zinawaachilia, mambo inafunguka. Anayefanya hiyo mambo yote sio mimi ambaye ninaomba, ni Kristo mfufuka, the risen Christ. Sasa hata unapoona watu wanakataa kuamini katika mambo kama haya ya Mungu, na inakuwa rahisi kwao kuamini kwa mganga, hawa watu hawaamini katika ufufuko. Hao ndio wanapinga ufufuko. Na unapowaangalia ni watu wazuri, watu wazima, wamesoma, wanakuja kanisa, wanapokea Ekaristi. Anashangaa mnapokea nini? Na hamwezi amini hata kazi ya Mungu. Na wanaamini kazi hizi, wanaamini nguvu za mganga, za mchawi, wanaziamini kabisa, lakini kazi ya Mungu hawaiamini. Hapo hatuelewani. Hapo mambo haiendi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo mambo haiendi vizuri. Mambo itaenda tu vizuri kama kweli sisi wote tutasadiki katika ufufuko. Imagine hiyo ndio njia yetu. Kristo ni mwanzo wa kila kitu, ametuonyesha njia. Hiyo ndio njia yetu ya kufika kwa Baba. Hiyo njia yetu ya kuenda kurithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio njia yetu. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao ambao mnapinga kazi ya huyu risen Christ, jiulize sasa, kama unakataa ufufuo, unaamini katika nini? Unaamini kudumu katika kaburi? Unaamini kushindwa na kifo? Adui wa mwisho ni kifo. Unaamini kushindwa na kifo? Unaamini nini? Msadiki Mungu na msadiki Mungu kabisa. Neno la Mungu linasema kama Kristo hakufufuka, basi mahubiri yetu hayana maana na imani yenu haina maana. Kama uamini ufufuko wa Kristo, mahubiri haina maana, imani yetu haina maana, kwa sababu inapata maana kwenye resurrection, kwenye ufufuo. Na tena unapopinga ufufuo unakuwa shahidi wa uongo. Ndivyo neno la Mungu linasema, unakuwa shahidi wa nini? Wa uongo.
Kwa sababu ukweli ni kwamba Kristo alifufuka na sisi tutafufuka. Hata tunapozika watu tunasema haya maneno, tunasadiki huyu atafanya nini? Atafufuka. Mungu atamfufua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu tunamfuata Kristo, lazima tuamini katika ufufuko, na tukikataa na inamaanisha tunasema Kristo hakufufuliwa na Kristo kweli alifufuka. Kwa hivyo utakuwa unajicontradict. Utakuwa unajicontradict. Sasa nataka tushike imani. Tushike imani. Wokovu wetu utatuletea taji. Wokovu wetu utatuletea uzima wa milele. Wokovu wetu, vile tumeunganika na Kristo kupitia njia ya ubatizo, tumeunganika na Kristo. Vile tumeunganika na Kristo, Kristo aendelee tu kutenda, aendelee kutufungulia njia. Ishu ukijua kwamba matumaini yetu katika Kristo ya sio tu kwa sababu ya maisha ya hapa, mpaka hata maisha ya baadaye ambapo lazima ufufuko uingie kati. Hatutaki tusikitikiwe kwamba tulimwamini tu Kristo hapo ulimwenguni, tukiwa hapo ulimwenguni, lakini baadaye hatujui mahali penye tunaenda. Hiyo ni confusion, sio sisi. Sisi ni watu ambao tunajua we are marching to heaven. Tunajua hata tukifa tutafufuliwa, hatutaozea hapo, tutafufuliwa. Kwa hivyo tuamini katika ufufuko. Na tumeambiwa ukweli. Ukweli ni kwamba Kristo amefufuliwa kutoka wafu. That is truth. Hauwezi ukaupinga ukweli. Kitu ukweli ni ukweli. Na tena hata ukweli hausumbukani kuutetea ukweli. Ukweli unajitetea mwenyewe. So tuombe Mungu atusaidie. Tuishi maisha mazuri, maisha matakatifu, kumpenda Mungu, kusali, kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, kumtumainia Mungu, na Mungu atafanya nini? Atatenda. Mungu atatenda na atatenda kabisa. Tuombe siku ya leo kupitia kwa haya mafundisho matakatifu, tubadilike, nibadilike, ubadilike, tusadiki katika ufufuko wa Kristo na tuishi huo ufufuko, tuishi huo ufufuko. Yaani hata watu wakituona waone watu ambao wanaishi resurrection. Na Mungu azidi kuwabariki. Naomba Mungu akutane na mahitaji yenu tunapoenda kusali, baraka za Mungu zionekane juu ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa kila mmoja wetu ambaye amesikiliza ile somo. Naomba na kiwaitishia wote wanaosikiliza ile somo nguvu za Roho Mtakatifu. Ninawaitishia na damu takatifu Yesu Kristo katika maisha yao. Naomba Mungu ukatende. Naomba Mungu ukawafungulie njia. Naomba Mungu Roho Mtakatifu wa kuwaongezea imani awashukie. Imani ya kusadiki kwa resurrection. Na tunaposadiki kwenye resurrection, kwenye ufufuko, tunasadiki kwa Kristo ambaye alifufuka.
Ile imani potovu ya kupotosha watu wake Mwenyezi Mungu kwamba hakuna ufufuko, tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Tunaomba watu tuamini katika ufufuko, tusadiki Kristo kwamba alifufuka na tuishi ufufuko katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Tunaendelea kuachilia fire, naendelea kuachilia mema mengi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Njia zetu zinafunguka, ushindi uonekane, uponyaji uonekane, na pia Mungu azidi kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Vile tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, naomba tu Mungu atutendee. Wagonjwa wapone, watu ambao wako na shida mbalimbali wafunguliwe, wale ambao wanalemewa mahali popote, Mungu azidi tu kutenda na kutenda kabisa. Njia zifunguke. Your special prayer intentions ambazo unaomba, naomba Mwenyezi Mungu ajibu. Na pia Mungu atupe the grace of perseverance, the grace of patience, kwa sababu tunapofuatilia mambo ya Mungu inahitaji uvumilivu, inahitaji upole, inahitaji ukiasi. Hata tukipigwa vita, kwa sababu tunamfuata Mungu, kwa sababu sisi tumekubali ukweli, kuembrace the truth, Mungu mwenyewe atutetee. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee kabisa imani yetu ikuwe strong kwake Mwenyezi Mungu. Tuombee kabisa hata na njia zetu zikafunguke. Tuombee kabisa tusipigwe vita mahali popote. Tuendelee tu kumfuata Mungu na kutenda yale ambayo yanahitajika kufanywa. Mungu asimame na sisi na akutane na mahitaji ya kila mmoja wetu. Mama Bikira Maria, endelea nawe pia kutuombea. Napoenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu ifanye kazi katika maisha ya kila mmoja wenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.